Ninachokishika mkononi mwangu ndicho kifurushi chenyewe ambacho ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali ikiwemo mihogo na karoti. Ni biashara ambayo imejizolea umaarufu kutokana na upekee wake na kupendwa na wateja wengi zaidi ikiwemo wanaume. Na hapa ni katika eneo la Buguruni. Nimekutana na mmoja wa wafanyabiashara wa vifurushi. Ili kujiingizia kipato, kina mama wamekuwa wakifanya kazi ya uchuuzi wa mihogo mibichi, karanga, karoti na nazi, akiwemo Salma Mfaume, mkazi wa Mbagala mkoani Dar es Salaam, aliyepata nuru ya maisha baada ya kuanza kufanya biashara hiyo kwa miaka 2 sasa. Na wateja wenu wakubwa ni wapi hasa?
Wanaume.
Na mnawauzia katika maeneo yapi?
Kama hivi kwenye foleni, magari yakisimama mimi ndio naingia nauza.
Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Maandalizi ya kuweka mchanganyiko huo maarufu BUSTA huchukua nusu saa hadi saa zima, hivyo ni muhimu kuandaa mapema na kuwasaka wateja, bei ikianzia shilingi 500 hadi 1000.
Vifaa hivi naviandaa ndani ya lisali moja, naosha mihogo, karoti, nazi, alafu ndo nafunga kwenye vifuko.
Na gharama zake zikoje?
Na gharamia msingi mihogo, nazi, karanga na karoti natumia kama 15,000 pamoja na nauli, huwa naenda kuchukulia Mbagala. Hii biashara inanisaidia, nalipa kodi, napata hela ya kula.
Hapa Salma anaeleza changamoto za biashara hiyo.
Nikamkatia mteja muhogo akaondoka na hela, au saa nyingine mimi nabaki na hela yake, au saa nyingine anakwambia kwamba chukua mihogo yako na wewe mwenyewe ingia kwenye gari. Changamoto kama hivi, wanaotuzunguka wana ile tabia ya kusema tunauza mihogo, sio mihogo peke yake, na sisi wenyewe huwa tunajiuza.
Nini kauli za walaji wa BUSTA?
Mimi napenda jinsi ilivyo, mimi napenda kutafuna, ila sioni faida yake kwangu mimi, hamna. Wengi wanakwambia inaweza kuwa inaongeza nguvu za kiume.
Ni kama vitu vingine vya kutumia, havina madhara kwa sababu kuna vitu ambavyo vimechanganyika ambavyo ni vizuri mwilini, kuna kufanyika kazi mwilini, kufanya kazi mwilini.
Inadaiwa katika jamii wanaume ndio hukosa nguvu za kiume. Je, BUSTA ndiyo suluhisho?
Nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa kusema kwamba nikitumia karoti au mihogo au nazi ambazo zinauzwa kwenye barabara, ile ambazo zinauzwa mara nyingi barabarani, nadhani labda ni psychological, kwa sababu pia unajua nguvu za kiume au tendo la ndoa mara nyingi pia ni psychological. Kwa mtu mwingine anaweza akafanya kama saikolojia yake haijakaa sawa, hawezi kuperform inavyotakiwa, lakini kwa sababu labda mwingine anaichukua akiwa anaamini kwamba anaweza kumsaidia kuboost labda saikolojia yake, ndio maana anasema kupunguza stress. Lakini kusema chakula kimoja wapo kati ya hizo tu ndio inaweza kuongeza hizo nguvu, hapo nadhani sio kweli. Lakini cha msingi kuweza kula balanced diet, fanya mazoezi, lala vizuri, punguza stress, punguza pombe, punguza uzito. Hizo zote zinaweza kusaidia kuweza kutengeneza nguvu za kiume zaidi.
Huku kina mama wanaingiza kipato, kule wanaume wanasaka nguvu za kiume. Hii ndio BUSTA na huuzwa zaidi katika taa za kuongozea magari, hasa kukiwa na foleni na wateja huwa wengi haswa. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.